Follow ki upande wako unamchukuliaje au unaona kimfano, yani unamchukulia kama nani au unamchukuliaje?
Follow mimi namchukulia ni kama mshikaji tu. Ya, ni kama mshikaji tunaimba naye, ni msanii mwenzangu, so iko hivyo. Yeah.
Yes, kuna maneno aliongea kwamba wewe na wenzako wote kwamba yeye ni baba yenu, yani yule ni dadi yenu, yani baba mjengo, baba music. So ni kweli au ni wewe unaona vipi hapo?
No, sio kweli, hiyo sio baba. Ya, kila mtu yupo kivyake. Yeye ni brand na mimi ni brand. Kwa ni brand mbili tofauti, sawa. Yaweza akajiita baba ambapo mimi nipo hapana. Atakuwa anakosea cause yeye anaimba, mimi naye naimba. Sawa. Kwa hiyo akija akasema eti sijui kauli yeye ni baba, atakuwa anakosea. Mimi siwezi nikasema nimechukua, mashabiki ndo wanaongea. Ya, lakini kwa alivyokuaga na jinsi nilivyo tupo tofauti sana. Awali nitamani kuwa kama yeye, lakini anatamani kuwa kama mimi. Yeah.
Bana, ni BIN K TV online hapa na Tiamo Baby. So leo tupo na Frank Sio, baba la baba, mzee wa ulimwengu hapa anayefanya vizuri katika nyimbo zake. So leo tunapenda tupige naye story kwa sababu ya msanii wake, na pia kwenye kuna maneno fulani ambayo tunasikia kuhusiana na Follow alivyowatukana yeye na wenzake, na akaongea kwamba wenyewe na timu yake nzima kwake ni watoto, na Follow Bugatti Kapolo Matete yeye ndo baba yao. So sijui kama ni kweli na atakubali kwamba kweli Follow ni baba yao au ni maneno ya watu. So mimi sitaki kujua sana. So inakuwa vipi Frank?
Fresh.
Mzima?
Shosho.
Mbona kinyonge baba?
Kama kawa ndo jinsi nilivyo. Yaani kila siku kiniona ni hivi hivi.
Mzee wa ulimwengu au si?
Yeah, Mr. Ulimwengu ya.
Mishe zinasemaje kwanza za kitaa?
Ah, tunapambana hivyo hivyo sister. Yeah.
Yes, tunaona umetambulisha msanii wako mpya lakini bado hajajulikana sana. Vipi hapo, kuna kitu gani kwanza?
Nasema sijamweka public cause ni bahati mbaya tumemkuta studio, kwa hiyo niliona siwezi nikamnyima interview mkamuoje, kwa hiyo nitamtambulisha na watu watamjua, kwa hiyo sijamtangaza hata kumtangaza. Yeah.
Yaani mmeshamweka katika kundi, yupo katika kundi lako wewe peke yako au yupo na wenzako kabisa?
No, yeye yupo kivyake na mimi nipo kivyangu, lakini ni lebo. Yeah.
Lebo yako. Okay, poa. Mimi ningependa nisizungumzie sana hayo ya msanii hivi na hivi. So kuna issue fulani na ningependa kuzungumzia kuhusiana na masuala ya Follow, na hisi ulisikia maneno alikuwa anazungumza kuhusiana na nyinyi na timu yako nzima kiujumla.
Ah, nimesikia maneno yake, nimeyasikia. Anasema sijayaelewa. Amesema lakini sikumuelewa.
Yaani kwa nini unasema kuyaelewa?
Ah, anasema mambo ambayo sio ya kweli. Yeah, sio ya kweli.
Yes, kwanza Follow ki upande wako unamchukuliaje au unaona kimfano, yaani unamchukulia kama nani au unamchukuliaje?
Follow mimi namchukulia ni kama mshikaji tu. Ya, ni kama mshikaji tunaimba naye, ni msanii mwenzangu, so iko hivyo. Yeah.
Yes, kuna maneno aliongea kwamba wewe na wenzako wote kwamba yeye ni baba yenu, yani yule ni dadi yenu, yani baba mjengo, baba music. So ni kweli au ni wewe unaona vipi hapo?
No, sio kweli, hiyo sio baba. Ya, kila mtu yupo kivyake. Yeye ni brand na mimi ni brand. Kwa hiyo ni brand mbili tofauti, sawa. Yaweza akajiita baba ambapo mimi nipo hapana. Atakuwa anakosea cause yeye anaimba, mimi naye naimba. Sawa. Kwa hiyo akija akasema eti sijui kauli yeye ni baba, atakuwa anakosea. Yeah.
Yes, unaweza wewe kwa upande wako, kwa sababu mtu hawezi kukuita wewe kwamba ni mtoto wake bila sababu. So issue inakuwa nini mpaka anapata ujasiri wa kuwaita kama nyinyi ni watoto zake, sijui hivi na hivi, si unajua inakuwa sio poa kabisa.
Na watoto zake ni kina Mfisi, kina Dalton, kama sio mtoto wake tena sijui, lakini ndo alikuwa watoto wake. Kwa hiyo mimi sio mtoto wake, kwa sijawahi kushare naye kitu. Hata chakula sijawahi kushare naye. Hajawahi kunifundisha eti imba hivi imba hivi. No, yeye sio baba, anakosea. Yeah.
Sasa kwa nini mpaka ataje jina lako na wakati wasanii wapo wengi, au unahisi ana force beef kwako?
Na umaarufu. Umaarufu ukizidi inakuwa ni ina cost sana. Kwa hiyo mtu ukipiga story kidogo unaona acha niingize jina la mtu fulani. Yeah.
Kwa hiyo anaona sasa hivi kama vile umechukua nafasi yake ambayo alikuwepo yeye, au sasa hivi anaona kama brand yako iko juu kuzidi ya kwake.
Mimi siwezi nikasema nimechukua, mashabiki ndo wanaongea. Yeah, lakini kwa alivyokuaga na jinsi nilivyo tupo tofauti sana. Awali nitamani kuwa kama yeye, lakini anatamani kuwa kama mimi. Yeah.
Star walimwengu wenyewe mpaka unafanyaje?
Yeah, kama yani unyama mpaka nakufa yani.
Hapo nyuma kidogo tunaona ulikuwa nanilibize sana na After All Brand, lakini sasa hivi tunaona kama vile ule udhanili ukaribu namna hiyo tuseme kama hivyo umepungua. Sasa hivi tunaona sisi tunashindwa kuelewa, yani mpaka unasema sasa hivi kwamba unataka kuna lebo nyingine ambayo unataka kuanzisha, tunashindwa kuelewa labda issue inakuwa nini, na wakati si labda mategemeo yetu ilikuwa tunategemea labda wengine katika After All Brand, lakini tunashangaa unasema kwamba lebo nyingine, afu una msanii wako utataka kumtambulisha katika lebo nyingine. Sasa tunashindwa kuelewa issue inakuwa nini hapo.
Ya, mi kwa Bennett na After Brand ilikuwa inategemeana na ilikuwa inatokana na Aratoni. Kwanza ni mshikaji, pia ni majirani tu. Ya, alipokuwa anaishi Jumamboto, alipokuwa anaishi Aratoni ni sehemu moja. Kwa hiyo Aratoni anaweza kaamka hajaniona mimi. Na mimi siwezi nikaamka sijamuona Aratoni. Kwa hiyo issue ya mimi kufungua lebo yangu, ya ni kitu kujiongeza. So unajua msanii mtu kujiongeza, kwa hiyo tunasapotiana. Ya, nao wafike mbali, nataka niunde kama vile nani lebo ya maybe na anaweza akafikia malengo yake, maana ni mtu ambaye ana focus na anapenda sana muziki. Kwa hiyo tunajaribu kwanza, nimjaribu kama atakuwa yuko fresh, afu tutaendelea. Yeah.
Lakini hujawahi kutamani hata siku moja kuingia katika nani timu ya After Brand?
No, mimi mambo ya makundi siyataki. Siyataki. So yanafujo kwanza, maelewano ni madogo, uaminifu ni mdogo, kwa hiyo mambo ya kundi mimi sitaki. Yeah.
Unaona ni bora kuwa peke yako kuliko kuwa katika kundi na discuss hivi na hivi, mwana tufanye hivi, kuliko bora ukae peke yako, utakuwa unajicontrol mwenyewe. Lakini kuna shida ndogo ndogo, so unategemea utakuwa unasaidiana nani sasa kama hutaki makundi?
Da, shida ndogo ndogo kama shida gani?
Yes, yaani kuna ile kazi wewe mwamba pia hapa sielewi hivi na hivi, so afika hapa mkiwa group nini, mwamba hapo unafanya hivi, hapo umekosea hivi na hivi.
Yeah, hapo tunajuana mimi na producer. Yeah, kwanza mimi nyimbo zangu wanatungia studio huko. Kwa nikikosea namwambia producer hapa nitafanyaje? Ananishauri imba hivi imba hivi. Kwa kitu kinaenda, sio mpaka muwe na makundi nini, no. Hata kama nikiwa na mshikaji wangu anaweza akatoa idea pale. Hata kama watu nikiwakuta pale studio ambao wako pale kwa utayari, wanatoaga idea, mwamba hapo ungeimba hivi, fresh, kitu kinaenda. Yeah.
Na follow unamwambiaje ili akaa anajua umkanye kabisa sikuzoezoee vipi bwana, nakuzoea zoea shobo zinakuwa ni nyingi, afu wewe mwenyewe hutaki hata mazoea.
Ya, ninachomwambia tu ni apambane na maisha yake. Ya, na mimi napambana na kwangu, sio kuongeleana, sio fresh.
Tafuta jina kupitia mtu mwingine kwa sio.
Ya, sio poa. Kwa hiyo apambane kivyake na mimi pambane kivyangu. Sio kila mtu anajitafuta. Yeah.